Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nayo furaha kubwa sana, nayo furaha kubwa sana kuwaona ndugu zangu wazazi, na nimefurahi sana.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nimekimbia hapa, nimekimbia nikawa nasikiliza barabarani, nikawa nakimbia mpaka jasho linanitoka.
Ndio. Naam.
Moyo wangu umefurahi sana.
Naam.
Nimefurahi sana kwa kweli. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana hata kwa safari ya kutoka Songea na kufika hapa Mbeya, hata katikati ya vita hii bado nikaona kwamba wakati fulani watu wa ukoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, na hata tukiendelea mbele pia tutakufa.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kwamba nikibaki kule kule bado hatari ile ile, lakini pia hata nikifika huku kwenda hatari bado iko pale pale.
Ndio. Naam.
Lakini moyo wangu ukasema hapana, safari hii sitapita Dar es Salaam moja kwa moja, lazima nipite kwanza Mbeya.
Ndio.
Lakini cha ajabu namshukuru Mungu sana hata namna ya kuja huku.
Ndio.
Safari nimesafiri kama Filipo, nikajikuta tu napata tu staff Makambako, staff Mbeya, kule kashangaa nimekuja bure.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa namna alivyonitia nguvu katika yote ambayo nimekuwa nikipitia hapa katikati.
Amen.
Cha kumshukuru Mungu sana ni kwamba moyo wangu ulikuwa radhi na hata sasa uko radhi.
Naam. Naam.
Na nishukuru Mungu sana hata kwa ajili ya kuanzia wazazi na ndugu wote ambao mlikuwa mkipiga kelele sana kwa ajili yangu.
Amen.
Kwa sababu ukweli ni kwamba hatari ilikuwa ni kubwa kuliko hali ya kawaida jinsi ilivyokuwa.
Naam.
Lakini unaona kwa namna ambavyo kuanzia wazazi walivyoongea toka tu taarifa imetokea na vile ambavyo baba alimba ule wimbo na watu wengi kuongea, imepunguza hatari kubwa sana. Hata kama bado hatari ni kubwa, lakini nimshukuru Mungu sana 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 sana.
Ndio.
Mimi naamini kwamba nimeshika kitu cha thamani kuliko vya thamani, na niko tayari kusimama kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, hata kama vitisho vikawa ni vikubwa sana.
Amen.
Vitisho vikawa ni vikubwa sana, kwa sababu wenye mamlaka wanajua kwamba tukiwa huku tuna ujasiri mkubwa, wakituweka chini yao wanaweza kutufanya chochote.
Naam.
Lakini uzuri ni kwamba mioyo yetu tayari ilishajengwa na kuimarishwa imara, na hatuwezi kurudi nyuma.
Amen.
Binafsi siwezi kurudi nyuma kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, na siwezi kusaliti amri.
Amen.
Kwa hiyo kwa machache ya mimi nishukuru sana, nimefurahi sana sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana. Amen. Acha nikuombee, acha nikuombee. Piga magoti nikuombee, kubariki. Jehova Mungu uliye hai, kijana huyo ni limbuko ya mateso, maangaifu ya namna mbalimbali na hatari za namna kadha wa kadha kwa sababu ya neno lako na kusudi lako jema. Mashetani hawa wamekusudia mabaya mengi juu ya watu wako wote watendao kwa haki, lakini kijana huyo amekuwa radhi kwa mateso yoyote na namna zozote na makusudi yote maovu. Mungu uliye hai, sawa na kusudi ulilo nalo juu ya maisha yake, naomba ile kusudi la milele uliloweka kwenye maisha yake likatimie. Huyu kijana akawe chachu ya wengine wote kuishi kwa bidii, kwa nidhamu, kwa moyo, kwa makusudi kama alionayo huyu, yote yaliyo mema, yote yaliyo kwa kusudi jema, yote yanayotokana na wewe. E Mungu, makusudi yote mema yaliyo ndani yake yakaumbike ndani ya watu wengine maelfu kwa mamia kote ulimwenguni, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naomba neema yako, nguvu yako ya kumfunika popote wapo, hatari aina yoyote anayokutana nayo, hekima yako inayopita fahamu, ambayo wajapokutanika viongozi wa dini, mashetani hawa wakasukuma na viongozi wa dini kumhoji kwa maswali ya kumtega, ikawekwa hekima inayopita hekima ya kishetani ya viongozi wa dini, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Msomi wa aina yoyote, katili wa aina yoyote, mwenye lengo lolote ovu, ikaweko neema na utukufu wako juu ya mwili wake na maisha yake. E Mungu uliye hai, inayosimama na kutimiza kusudi lako katika maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Naweka mkono wangu wa neema na baraka inayotoka kwako Jehova juu ya mwili wa kijana huyu. Kumwombea huyu, naweka mioyo ya utayari kwa wengine wote waliofungua mioyo kukuelekea wewe Bwana kwa njia yoyote na kwa hali yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lako Yesu. Na kubariki Mwokozi kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.